Vita tunayo ni sababu serikali yetu ingali inatuachilia wazalendo, sababu haiyatia vifaa kama vile tunahitaji wazalendo. Hiyo unaona yote tunayo hapa, silaha ni vitu ya kujitegemea, si unaona hiyo ni vitu ya kujitegemea sisi wenyewe. Hii yote ambayo unaona hapa silaha, sisi wenyewe tunajitafutia, sababu tufanye kabisa kazi kwa ajili ya ukombozi wa nchi. Katika jeshi la taifa ambayo unaona hiyo FARDC, wengi walitoka katika vikundi hivyo vya waasi tokea RCD, wakakuja wakafanya CNDP, wakafanya tena M23 ya kwanza 2012 na M23 ya pili. Wale wote, nyoka ni nyoka, ndugu yangu, hakuna nyoka ambayo itazaa kuku. Nyoka ni nyoka, adui anabaki kuwa adui. Ukifuga chui kwako, kuna siku itakukula na wewe mwenyewe. Na ndio maana tulifuga maadui kuwaingiza katika jeshi la taifa. Hiyo ambayo rais wetu mstaafu alikosea Wakongomani kukamata hiyo maadui na kuitia katika jeshi letu, na ndio shida ambayo tunaipata. Majemadari wako wanakimbia, wanakula pesa za adui, kweli wanakula pesa za adui, sababu sisi wazalendo ni wadogo kushinda FARDC, lakini sisi wenye tulijisimama na kusema hatutakimbia hapo. Isingelikuwa sisi wazalendo kama mji wa Uvira huko kumikono la adui. Tumefanya hata nguo za kumwili tumeuzisha kwa ajili ya nchi. Wanafika hapa na tunaendelea na mapambano, na hivi leo tupo tunapatikana mjini Kamanyola, wazalendo tupo.
Ila kuna taarifa ambazo zimevuja kusema kwamba kwa sasa Kamanyola ipo mikononi mwa M23. Mheshimiwa, hili swala lipoje kwa kweli?
Swala hilo inaweza kuwa la uongo kwa sababu adui yuko anatumika na kinwa. Adui yuko anatumika na kinwa, anakamata mwingine na bado hayafikiria karibu na ile mwingine. Na ile ni silaha moya yenye kuababisha raia. Adui anatumikisha ile na anatumikisha domo zaidi ya raia, bale bafana bake wenye kuwa ndani ya siasa na ndio wenye biko wanapitisha ile yote, lakini hatuyaaminia kama adui alisha kuwa pale Kamanyola, na ndio sisi kwenye tuko.
Yeah. Lakini kuna mheshimiwa, kuna video ambazo zilivuja kuonekana wakuu wa vikosi vya M23 wanafanya muhadhara, yani meeting wakiwa Kamanyola. Hili swala kweli mheshimiwa, eh? Linazungumziwaje wakati mnasema kwamba huo ni uongo?
Ndiyo, kusema kama Kamanyola iliko mikono ya waasi kwa muda kama nao ni uongo. Kwa saa hizi niko naongea na wewe hapa Kamanyola, ni wazalendo ndio wanamiliki hapa Kamanyola. Wazalendo ndio wanamiliki Kamanyola. Na saa hii mimi mwenyewe kama vile coordinateur nimetoa hata pesa wanunue chakula, wamalize kula, tunashika safari ya kuendelesha mapambano. Kamanyola saa hii iko chini ya ulinzi ya wazalendo. Leo hiyo nimeongea lugha ya Kimombo wanaita mardi le 25 février, ni date yangu ya kuzaliwa ambayo tumegomboa Kamanyola.
Wow, mheshimiwa, heri ya siku yako ya kuzaliwa.
Asante.
Na ukiangalia vizuri, lakini kuna video ambazo zilivuja kusema kwamba wapo Kamanyola na ilionekana kweli ni sehemu za Kamanyola zile.
Sisi tumepatikana Kamanyola ndugu yangu. Kwa saa hii niko naongea na we, saa hizi saa 10 tupo Kamanyola. Wazalendo wapo Kamanyola, wanaendelesha doria kuingia mumakartier, yani tunaita makarta mbalimbali, kwa kufanya uchunguzi tujue wapi adui anafichama, wapi anapiga goti kwa ajili ya kuja nyuma yetu tena. Lakini kwa saa mimi nimeongea na we, wazalendo wapo Kamanyola na tunaendelea kufanya doria kwa kufanya usalama wa Kamanyola.
Na zile habari zilizovuja kwamba Luvungi imeanguka katika mikono ya hao waasi zilikuwa ni habari za kweli, na ilikuwaje kwani?
Ndio Luvungi kuna kiongozi wa jeshi mmoja, jeshi letu la taifa yani FARDC, ni huyo alikuwa anasema maneno ya uongo kupenda kupana mji wa Luvungi kumikono ya adui. Ila wakati watoto wa mjini kama vile sisi wenyewe wazalendo tulikutanika hapo, tukamwambia wewe ukipima sisi tunakumaliza.
Wakati aliona tumekuwa makali akakimbia. Alikimbia na kutuachia mjini. Yeye anajiita Pomba na sisi tunasema sisi ni watoto wa mjini. Hauweze kuwa sujaa kwenye raia inakushinda nguvu.
Kwa lugha moja au nyingine tuseme kwamba ni pomba dhaifu.
Ni pomba dhaifu. Si unaona vita tunayo ni sababu serikali yetu ingali inatuachilia wazalendo, sababu haiyatia vifaa kama vile tunahitaji wazalendo. Hiyo unaona yote tunayo hapa, silaha ni vitu ya kujitegemea. Si unaona hiyo ni vitu ya kujitegemea sisi wenyewe. Hii yote ambayo unaona hapa silaha sisi wenyewe tunajitafutia, sababu tufanye kabisa kazi kwa ajili ya ukombozi wa nchi.
Mheshimiwa Mahele, inasemekana kwamba mliongwa pesa ili kwamba muweze kupitisha M23 katika maeneo haya.
Sasa ule mzalendo ni mtoto wa nchi. Kuna wazalendo hapa Uvira, kuna wazalendo wa pale Fizi, Mwenga vile kadhalika. Sasa wazalendo wakikubali waongwe franga na adui na waache maeneo zao. Sasa ile maeneo zao wakiacha ile maeneo kule kwenye watakimbilia watakuwa wanani? Watakuwa onekana biko maeneo ya nani kule? Si watafukuzwa maeneo kwenye wataenda.
Yeah.
Mliuzisha kwenu, mrudie kwenu. Pengine watafia hewani. Kuuzisha nje ni ujinga na kuongwa franga ili umuingize adui ni ujinga.
Mu 100% ba Congolais tuko na 80% ya ennemi. Tena ba Congolais ndo ba ennemi ya Congo. Wewe msiwazie kama Tshisekedi anashindwa, hapana. Bale ile matenye iko naye karibu yake ndo matenye naharibisha Kongo papa. Ndo matenye naharibisha Kongo. Usione mtu tu pantalo makalaki anafika hapa, kumbe niko shifo. Kumbe muroho niko karto na ile mapatia morale, kumbe ndani na kufwa. Ni bongo ni kweli? Na ndo entourage ya rais nani? Tshisekedi. Na Tshisekedi naye angalie mbali, asitumainie ile mashifo yake pale, angalie mbali.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyettu TV. Ninaomba nikukaribishe mara nyingine tena katika live yetu ya leo. Habari mbichi kabisa, hii ni mbichi nyingine nzito tena matata sana. Uko na mimi mzee wa habari mbichi, kama ambavyo unaweza kusoma kichwa cha habari, kama ambavyo unaweza kusoma hata maandishi yako unayoyaona kwenye skrini yako. Leo ni mbichi ambayo ni moto, moto wa kuotea mbali. Habari lukuki, habari nzito, habari zenye nguvu kubwa sana. Yakutumba apewa vita, mambo murwa. Watazamaji na wasikilizaji wangu, kama kuna mambo ambayo Paul Kagame anayaweza ni pamoja na kuficha taarifa. Yaani kule kuficha taarifa Paul Kagame anakuwezea sana. Habari ziko nyingi, pia nitakupa hali ya hewa sasa hivi ya Goma kunaendeleaje, lakini pia nitakwambia Bukavu mpaka leo kunaendeleaje, lakini pia Rwanda kwenyewe sasa kukoje. Hizo ni taarifa nyingi ambazo nakwenda nikupe. Kwa hiyo nikuombe ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, partagez émission s'il vous plaît. Mara nyingi YouTube imekuwa na kawaida ya kufuta emission zangu, sijui wanani wanakwenda kunishtaki huko, sijui. Na kila mara nikiuliza YouTube wananipa sababu ambazo sio hata za msingi. Mimi ninajua sana sheria za YouTube. Mimi nimekuwa mtu ambaye ninasaidia wengi kwa ajili ya kufanya habari kwenye YouTube, lakini inaonekana kwamba na wenyewe watachunguzwa, YouTube watachunguzwa. Partagez émission s'il vous plaît, partagez émission, partagez émission. Hasa emission zote ambazo ninakuwa ninatoa taarifa za vifo vya askari wa Rwanda.
Ukiangalia kwenye channel hii utakuta video za namna hiyo hazipo, yani huwa zinafutwa sana. Naamini hata hii itafutwa. 3000 nitakupa hii taarifa. Partagez émission s'il vous plaît, partagez émission. Habari ziko lukuki lukuki. Basi niambie sauti yangu inasikikaje mahala popote ulipo, waweza kuniambia sauti yangu inasikikaje? Ni confirme tafadhali, partagez émission, ni confirme, partagez émission, ni confirme, partagez émission, ni confirme, ili twende na habari moja baada ya nyingine. Tafadhali partagez émission, huku ni kuomba confirmation yako kama sauti yangu inasikikaje. Ngoja tusome comment chache. Tusome comment chache ambazo zitatupatia fursa ya kwenda kujua sauti zinavyo. Yaani vita, kuna wakati ukiona namna ambavyo vita vinasukwa waweza kusema sasa vitaishia hapa hapa, sasa vita vimeisha. Kwa namna ambavyo sasa ninavyoona majeshi ya Tanzania ndani ya Kongo, ninavyoona na utayari wa nchi ya Tanzania kusaidia Kongo, ninavyoona majeshi ya Burundi yanavyomiminika ndani ya Kongo, ninavyoona utayari wa Burundi kusaidia Kongo, sina shaka kusema kwamba hivi vita hivi mbona vimeisha. Nakupa taarifa nyingine kutoka huko. Kwa hiyo tuende pamoja. Tutakwenda kumsikiliza Amuri William Yakutumba hapa hapa, tusome comment tatu ili twende. Anasemaje mtu wa kwanza kabisa kutuandikia? Partagez émission s'il vous plaît, alafu niombe like za maana sana. Ya mtu wa kwanza kuandika ni ndugu James Ferdinando, anasema unakawia baba, leta mbichi tupate raha kama zote, sitolala vizuri kama sijapata mbichi yenye chumvi. Siwekagi chumvi, naweka manake naweka viungo vinavyostahili tu. Majegira Isa anasema message yangu usome tu, usinitaje jina. Sasa vipi? Lakini pia ya nasoma kuna message hapa chini. Kwanza nisome kwanza message ya ndugu Babisi Amisi. Jambo baba, mtumishi wa Mungu, mtangazaji wetu, tupe mbichi za siku ya leo baba, tuko tayari kuzipokea sana. Ni Babisi Amisi toka DRC Sud Kivu.
Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV ambayo ni TV kubwa sana na ambayo unaifuatilia kwa muda kama na huu. Mimi ni Rajale Prince, nikukaribisha katika kipindi hiki ili kwamba uweze kujua ni kitu gani ambacho kinajiri katika hapa tulipo. Hapa tupo hapa na pale, kama unavyoweza kushuhudia, nipo na vikosi nyuma yangu. Ukiangalia vizuri utaelewa kwamba nipo katika maeneo, niko katika shamba la vita ili kwamba kuweza kukuletea taarifa mbichi mbichi, taarifa moto moto ambazo bado zinavuja damu. Ukumbuka kwamba hii ni Iyamba Lyetu TV ambacho ni kisima cha habari kabisa. Na siku ya leo tuangazie hali ambayo inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo katika miji mingi na vijiji vingi waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda wanaendelea kushikilia, ikiwemo jiji la Goma na jiji la Bukavu kwa sasa. Hao waasi na mabeberu wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda wanaendelea kushikilia. Lakini hebu tujiulize maswali, ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hiyo? Ni kujuza tu kwamba maeneo ya mashariki, na sio tu mashariki yote, ni mashariki mwa mashariki mwa Kivu Kusini, serikali imeshikilia vijiji vingi kabisa na miji mingi ambao kwa sasa wanaimarisha ulinzi huku wakiungwa mkono na wazalendo ambao ni watoto wa Kivu Kusini. Wamejitolea kwa ajili ya kulinda na kuhakikisha usalama haupotoki hata kamwe hata senti katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo siku ya leo ni kukumbushe tu kwamba katika lile jiji la Uvira, hapo ni mashariki kabisa, ni kusini mwa Kivu Kusini, ambapo wazalendo wanaendelea kushika ulinzi huku wakiimarisha kila kitu kusema kwamba ni bora. Lakini siku ya leo nije pamoja nawe katika maeneo haya. Kumbuka kwamba nipo hapa na pale, nimetaka kabisa kuongea na wakuu viongozi ambao wanaendeleza operation katika maeneo haya. Kumbuka kwamba nitaongea na majenerali wawili, watu wakubwa sana ambao mimi nawapa heshima 100% nikizidisha 5% za juu ili kuonesha kwamba ni watu mashuhuri na ni watu ambao nawapa heshima. Nitaongea na viongozi ambao nipo nao kwa sasa. Kwa hiyo nitakuomba uweze kabla yote comment hapo ili kwamba niweze kujua kwamba pamoja nami, na ulike video hii, usikose kushare na kuwapatia wengine fursa ya kuweza kufuatilia video hii. Nipo na wazee hapa, nitakwenda kuongea nao.
Kuendelea, niwape shukrani sana, big up sana kwa wafuatiliaji wapendelevu kabisa, wafuatiliaji waaminifu wa Iyamba Letu TV ambapo wanapatikana nje na ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwepo huko Marekani, wakiwepo Australia na sehemu nyingine mbalimbali kabisa. Nikumbushe tu kwamba hii ni Iyamba Letu TV ambacho ni kisima cha habari moto moto, habari mbichi mbichi. Ninao viongozi hapa kama unavyoweza kuwashuhudia. Nitakwenda kuongea na wao mmoja baada ya mwingine, ni kwamba kujua ni kitu gani ambacho na kuweza kujibu maswali baadhi ambayo yanapatikana katika vichwa vya wafuatiliaji wapendelevu kabisa wa Iyamba Letu TV. Mheshimiwa, hujambo?
Jambo baba Mwariri.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi ni Alex Mwamba Dunia, niko kiongozi wa wazalendo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kama unavyoweza kumsikia kabisa, kumbe hapa nipo mbele ya kiongozi mkuu wa wazalendo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mheshimiwa, hujambo?
Jambo.
Jitambulishe kwa majina.
Majina naita kwa Mayele Wilonja Rashid.
Du! Kumbe hapa nina viongozi wakubwa kabisa. Hawa ni majenerali ambao wanasimamia operation zote katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wanaisimamia kabisa kabisa kundi la wazalendo vijana ambao wamejitolea kwa ajili ya kuweza kuikomboa nchi. Mheshimiwa, hebu tuambie hali halisi. Mpaka sasa vijana wazalendo wanaishi mjini kama kawaida, kama askari wengine, tofauti na jinsi ilivyokuwa kipindi cha utawala wa Rais mstaafu Joseph Kabila, ambapo wazalendo hawakuruhusiwa kamwe kukaa mjini kutokana kuwa walikuwa wanashikiliwa kama wao ni wahasi wa nchi. Hii kweli hii ni alama ya matumaini au ni namna moja ya kuweza kuwaingiza kwenye 18 za serikali ili kwamba waweze kuwashika na kuwafunga kama ilivyofanyika katika kipindi hicho?
Baba Mwariri, hapana. Wazalendo wanapatikana mjini kutumika pamoja na serikali, sababu rais mwenye kuwa madarakani ni mzalendo mwenzetu, naye alipitia matatizo haya ambayo sisi tulipitia, na ndio maana wakati anapewa madaraka akasema, wenzangu, njoni tutumike pamoja, mtoke porini, na hakuna tena mzalendo ambaye anabakia porini kuwa adui. Yule ambaye yupo porini ni adui wa nchi letu, lakini mzalendo anatumika pamoja na serikali na serikali inajua kazi ya wazalendo, na ndio maana alitupatia fursa na nafasi ya kutumika pamoja na serikali.
Lakini inasemekana kuwa kuna baadhi ya wazalendo ambao wanakiuka maadili na kuingia katika pori kuanza kusumbua raia.
Wale sio wazalendo, wale ni wanyanyasi. Kuna aina mbili. Kuna wazalendo ni sisi wenye kuwa katika shamba la mapambano, na kuna wezi wanaojiita wazalendo, ndio wale wenye kupatikana katika misitu porini kwa kusumbua raia, na wale wote ni maadui.
Mheshimiwa, tuweze kuangazia hali iliyopo katika Kivu Kaskazini, Goma. Ukiangalia vizuri kwa tathmini zetu, serikali ilikuwa na askari jeshi wengi sana katika jiji la Goma pamoja na tarafa ya Kivu, mkoa wa Kivu Kaskazini. Ilikuwaje tu Goma ikaweza kuanguka katika mikono ya hao maberedhuli hao wa M23 ambao wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda? Hili lipoje kwa uhakika?
Ndiyo, Goma ilianguka kupitia usaliti, sababu kuna wakongomani na kuna vikongomani. Hata lugha ya Kimombo kuna wakongole na kuna wakongore. Ni wale wakongore ambao waliopana mji wa Goma kwenye mikono ya ndugu zao kwa ajili ya rushwa. Wazalendo ni wengi Goma, tulikuwa tunafanya kazi bila shida na tunakaa pamoja na serikali, ila mule miongoni mwa serikali, jeshi la taifa na vitengo vyote vya serikali, muna wale ambao tunaitwa wasaliti, na ndio maana Goma ilianguka, sio kwa nguvu, ila kwa ajili ya usaliti.
Ukiangalia vizuri hili swala limekaa sana kisaikolojia, limekaa sana kisiasa. Lakini acha kwanza turudi kwa Mheshimiwa General Mayele. Tuangazie hali iliyopo kwa sasa katika upande wa mashariki, yani Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Sababu kuanzia Kamanyola hadi kupeleka kwenye tarafa la Fizi, kwa sasa wazalendo na jeshi la serikali ndo wanamiliki hayo maeneo. Ila kuna taarifa ambazo zimevuja kusema kwamba kwa sasa Kamanyola ipo mikononi mwa M23. Mheshimiwa, hili swala lipoje kwa kweli?
Swala hilo Inaweza kuwa la uongo kwa sababu adui yuko anatumika na kinwa. Adui yuko anatumika na kinwa, anakamata mwingine na bado hayafikiria karibu na ile mwingine. Na ile ni silaha moya yenye kuababisha raia. Adui anatumikisha ile na anatumikisha domo zaidi ya raia, bale bafana bake wenye kuwa ndani ya siasa na ndio wenye biko anapitisha ile yote, lakini hatuyaaminia kama adui alisha kuwa pale Kamanyola, na ndio sisi kwenye tuko.
Yeah. Lakini kuna mheshimiwa, kuna video ambazo zilivuja kuonekana wakuu wa vikosi vya M23 wanafanya muazara, yani meeting wakiwa Kamanyola. Hili swala kweli mheshimiwa, eh? Linazungumziwaje wakati mnasema kwamba huo ni uongo?
Ndiyo, kusema kama Kamanyola iliko mikono ya waasi kwa muda kama nao ni uongo. Kwa saa hizi niko naongea na wewe hapa Kamanyola, ni wazalendo ndio wanamiliki hapa Kamanyola. Wazalendo ndio wanamiliki Kamanyola. Na saa hii mimi mwenyewe kama vile coordinateur nimetoa hata pesa wanunue chakula, wamalize kula, tunashika safari ya kuendelesha mapambano. Kamanyola saa hii iko chini ya ulinzi ya wazalendo. Leo hiyo nimeongea lugha ya Kimombo wanaita mardi le 25 février, ni date yangu ya kuzaliwa ambayo tumegomboa Kamanyola.
Wow, mheshimiwa, heri ya siku yako ya kuzaliwa.
Asante.
Na ukiangalia vizuri, lakini kuna video ambazo zilivuja kusema kwamba wapo Kamanyola na ilionekana kweli ni sehemu za Kamanyola zile.
Sisi tumepatikana Kamanyola ndugu yangu. Kwa saa hii niko naongea na we, saa hizi saa 10 tupo Kamanyola. Wazalendo wapo Kamanyola, wanaendelesha doria kuingia mumakartier, yani tunaita makarta mbalimbali, kwa kufanya uchunguzi tujue wapi adui anafichama, wapi anapiga goti kwa ajili ya kuja nyuma yetu tena. Lakini kwa saa mimi nimeongea na we, wazalendo wapo Kamanyola na tunaendelea kufanya doria kwa kufanya usalama wa Kamanyola.
Na zile habari zilizovuja kwamba Luvungi imeanguka katika mikono ya hao waasi zilikuwa ni habari za kweli, na ilikuwaje kwani?
Ndio Luvungi kuna kiongozi wa jeshi mmoja, jeshi letu la taifa yani FARDC, ni huyo alikuwa anasema maneno ya uongo kupenda kupana mji wa Luvungi kumikono ya adui. Ila wakati watoto wa mjini kama vile sisi wenyewe wazalendo tulikutanika hapo, tukamwambia wewe ukipima sisi tunakumaliza. Wakati aliona tumekuwa makali akakimbia, alikimbia na kutuachia mjini. Yeye anajiita Pomba na sisi tunasema sisi ni watoto wa mjini. Hauweze kuwa sujaa kwenye raia inakushinda nguvu.
Kwa lugha moja au nyingine tuseme kwamba ni pumba dhaifu.
Ni Pomba dhaifu. Si unaona vita tunayo ni sababu serikali yetu ingali inatuachilia wazalendo, sababu haiatia vifaa kama vile tunahitaji wazalendo. Hiyo unaona yote tunayo hapa, silaha ni vitu ya kujitegemea. Si unaona hiyo ni vitu ya kujitegemea sisi wenyewe. Hii yote ambayo unaona hapa silaha, sisi wenyewe tunajitafutia, sababu tufanye kabisa kazi kwa ajili ya ukombozi wa nchi.
Mheshimiwa Mayele, inasemekana kwamba mliongwa pesa ili kwamba muweze kupitisha M23 katika maeneo haya. Kwa lugha moja au nyingine tuseme kwamba ni pumba dhaifu.
Ni pomba dhaifu. Si unaona vita tunayo ni sababu serikali yetu ingali inatuachilia wazalendo, sababu haiatia vifaa kama vile tunahitaji wazalendo. Hiyo unaona yote tunayo hapa, silaha ni vitu ya kujitegemea. Si unaona hiyo ni vitu ya kujitegemea sisi wenyewe. Hii yote ambayo unaona hapa silaha, sisi wenyewe tunajitafutia, sababu tufanye kabisa kazi kwa ajili ya ukombozi wa nchi.
Mheshimiwa Mayele, inasemekana kwamba mliongwa pesa ili kwamba muweze kupitisha M23 katika maeneo haya kuanza Kamanyola hadi waingie Fizi. Hizi habari zikoje? Je, mliongwa pesa kweli?
Habari unaweza iuliza ule Maire de la Ville, kwa sababu Maire de la Ville ndio tulisikia kama aliongwa pesa na akakimbia, na tunahakikisha kweli aliongwa pesa.
Huyo meya Umar de la Ville ni wa wapi?
Ni wa Uvira, ni wa mji wa Uvira,
Kwa hiyo pale Uvira ndipo alipoongwa pesa akaamua kuachia nchi.
na akakimbia mpaka leo.
Du.
Lakini kuna habari zinazosema kwamba kuna viongozi wa moja wa wazalendo ambao wamekubali kuongwa pesa na kuachilia maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini kuchukuliwa na M23.
Sasa wale wa viongozi wa nani wa wazalendo wakiamua waongwe pesa na wakimbie waachie adui fasi ama eneo, sasa hao wataenda kuwa banani kwenye wataenda inji yao itakuwa ni ya banani, na kule wataenda faidika nini?
Kuna wale ambao wanatoka kwenye jeshi la taifa na kujiunga na M23, labda nao wanaweza wakaenda kujiunga huko.
Sasa ule mzalendo ni mtoto wa inji. Kuna wazalendo hapa Uvira, kuna wazalendo wa pale Fizi, Mwenga vile kadhalika. Sasa wazalendo wakikubali waongwe franga na adui na waache maeneo zao. Sasa ile maeneo zao wakiacha ile maeneo kule kwenye watakimbilia watakuwa wanani? Watakuwa onekana biko maeneo ya nani kule? Si watafukuzwa maeneo kwenye wataenda.
Yeah.
Mliuzisha kwenu, mrudie kwenu. Pengine watafia hewani. Kuuzisha nje ni ujinga na kuongwa franga ili umuingize adui ni ujinga.
Na inapotokea swala wewe Mheshimiwa Jenerali, tuulize kwanza, tupo sisi watatu hapa, tuulize kwanza, ikitokewa unapewa 100,100 za dola za Kimarekani, utakuwa tayari kabisa kuachia hii sehemu?
Siweze, kwa sababu hela ni hela. Wakati unapozikula zitaisha tu, na wakati zinaisha sasa wewe utakuwa mgeni wa nani? Eh? Na utakumbuka kwa nini nikubali hii mahela kusudi niuzishe nje, kwa sababu hela kuzikula ni haraka, hazitakuinisha mpaka milele. Ame unapata shida nyuma yake.
Yeah.
Sasa
Lakini 100,100 dola za Kimarekani ni pesa ndefu.
hata milioni moja haina kitu kwangu mimi, hata milioni moja haina kitu.
Du. Mtazamaji mpendelevu wa Iyamba Lyetu TV, kama unavyoweza kusikia, inaonyesha kiasi gani viongozi hao wana itikadi kali kabisa ya kutaka kuikomboa nchi kutoka katika mikono ya mabeberu ambao wanataka kugawanya nchi. Mheshimiwa, inasemekana kwamba kuna viongozi wa FARDC ambao wamesaliti nchi. Hizi habari zikoje? Maana kuna watazamaji na wafuatiliaji wengi wa Iyamba Lyetu TV ambao wamependa sana kujua hizo habari. Hizi habari zinasemekanaje kwa upande wenu ninyi wazalendo na serikali pia kwa ujumla?
Viongozi vya FARDC ni kawaida, hata raia yenyewe naona walikimbia mji wa Goma mpaka kuingia mji wa Bukavu, wanakimbia mji wa Bukavu mpaka kuelekea mji wa Uvira, na wanatembea misululu na misululu kule, wako wanaenda wanakimbia jeshi la FARDC, na kila mtu ni mtoto anaona kama jeshi la nchi linakimbia, bajenero wanakimbia, bakolonele wanakimbia. Sasa watu wa serikali kabisa la taifa linaweza likaamue kukimbia vita ya nini? Waitwe iko serikali, wa nini waitwe ni FARDC?
Ni swala ambalo ni kitu ambacho hakiwezekani. Mheshimiwa, inasemekana kwamba kiongozi wa Twirwaneho na Ngumino huko nyanja za juu aliweza kupigwa vikali na akaweza kupoteza maisha pamoja na viongozi wengine. Hizi habari inasemekana kwamba ni habari za uongo, zilikuwa ni habari tu za kutengeneza.
Ndiyo baba mwariri, yule kiongozi wa Ngumino luteni ni Kanale Makanika alifariki na wenzake watu watano, na yeye mwenyewe ndio wakafariki watu sita, walianguka kwenye nyavu la wazalendo wakapata hiyo tunaita cha mtemankuni na walifariki. Na nimesikia umeuliza kwa nini serikali iko inakimbia kuacha mwanafazi kumikono la adui.
Yeah.
Ndugu yangu, katika jeshi la taifa ambayo unaona hiyo FARDC, wengi walitoka katika vikundi hivyo vya waasi tokea RCD, wakakuja wakafanya CNDP, wakafanya tena M23 ya kwanza 2012 na M23 ya pili hii. Wale wote, nyoka ni nyoka ndugu yangu, hakuna nyoka ambayo itazaa kuku. Nyoka ni nyoka, adui anabaki kuwa adui. Ukifuga chui kwako, kuna siku itakukula na wewe mwenyewe. Na ndio maana tulifuga maadui kuwaingiza katika jeshi la taifa.
Hiyo ambayo rais wetu mstaafu alikosea Wakongomani kukamata hiyo maadui na kuitia katika jeshi letu, na ndio shida ambayo tunaipata. Majemadari wako wanakimbia, wanakula pesa za adui, kweli wanakula pesa za adui, sababu sisi wazalendo ni wadogo kushinda FARDC, lakini sisi wenye tulijisimama na kusema hatutakimbia hapo. Isingelikuwa sisi wazalendo kama mji wa Uvira huko kumikono la adui.
Hiyo ni kweli.
Wa vijana walitoka Fizi, wa vijana wanatoka Uvira, wa vijana wanatoka Mwenga, wanatoka Tanganyika, wanatoka Manyema, kuitika wito wetu sisi viongozi. Tumefanya hata nguo za kumwili tumeuzisha kwa ajili ya nchi. Wanafika hapa na tunaendelea na mapambano. Na hivi leo tupo tunapatikana mjini Kamanyola, wazalendo tupo. Hawa wajemadari ni wasaliti kwetu sisi, ni watu wa kuuawa sababu walisaliti nchi.
Kuwaua majemedari,
Kuwaua sababu ni wasaliti. Msaliti wote kitu anapashwa kulipa, malipo yake ni kuuawa.
lakini walikuwa wanakimbia kuhofia maisha yao.
Hawakukimbia kwa hofia maisha yao, walikimbia kwa sababu ya pesa yenyewe walikula.
Aha. Kumbe hili swala bado lipo linaendelea katika jeshi la taifa.
Ni wasaliti, ni wengi wanapatikana katika jeshi la taifa.
Na kuna mfuatiliaji mmoja ambaye tupo naye sambamba hapa anauliza swali kutaka kujua ninyi hizi nguo ambazo mnavaa za sare za kijeshi, sijui silaha nzito nzito, mnazitoa wapi wakati ninyi ni jeshi la kujitegemea?
Sisi ni jeshi la kujitegemea, tunapiga adui na tunanyang'anya. Silaha tunayo hii ni zenye tunatoa kwa mikono ya adui, ambao jeshi letu la taifa linatuima sisi wazalendo, wanatuima silaha, wanaachia adui, wanaongea na wao wakati wanakaba mjini, wanawaachia hiyo vifaa, na sisi tunapiga yule adui, tunamnyang'anya silaha. Na ndio maana sisi kabisa unatuona na silaha nzito nzito, ndogo, kubwa, ni sisi wenyewe kujinyang'anyia kwenye shamba la mapambano.
Mheshimiwa Jenerali Mayele, inasemekana kuwa uwanja wa ndege wa Minembwe umeshikiliwa kwa sasa na Ngumino na Twirwaneho ambao ni washirika wakubwa wa M23. Hizi habari ni za ukweli au ni za uongo, na ukweli ni upi kwani?
Basi kwa inawezekana, inaweza kuwa vile basi adui sio na gizi tunavyoisikia ako katika uwanja wa Minembwe, lakini hatuhakikishi, lakini tunasikia hilo ila hapa
Na watu wenu walioko huko wanawahakikishia habari zipi ambazo ni za ukweli yani?
wanahakikisha tu wanapambana nao, lakini hawayaingia katika uwanja.
Kwa hiyo tuamini kwamba uwanja wa Minembwe unapatikana katika mikono ya serikali na wazalendo.
Ni vile.
Mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV, naomba kwanza niweze kumeza mate kidogo, halafu tuendelee.